Na chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET kimeelezea wasiwasi kuhusiana na makubaliano na utekelezaji wa mkataba mpya wa CBA wa mwaka 2021 hadi mwaka 2025. Kwenye kikao na wanahabari, wakuu wa chama hicho ukiongozwa na katibu mkuu Akelo Misori wameilaumu tume ya huduma za walimu TSC kwa kujikokota katika mazungumzo, hali ambayo inatishia mustakabali wa mishahara na marupurupu ya walimu ambayo hutekelezwa kwa mujibu wa makubaliano ya CBA. CBA ya mwaka 2017 hadi mwaka 2021 inakamilika mnamo tarehe Juni 30.
We presented a memorandum of demands which forms the basis of our collective bargaining agreement upon the expiry of the current CBA. During the period, we have been waiting for a counteroffer from the employer to our demands. We were made to believe that the TSC was waiting for an advisory from the Salaries Commission before giving the counteroffer.
Walimu wameongojea CBA ambayo inaanza mwaka 2021 mpaka 2025. Tumefanya mazungumzo na Teacher Service Commission kuhusu nyongeza ya mishahara. Tumekutana huko Naivasha karibu mara mbili.
An absence of another CBA in the next 30 days has very serious ramifications for the profession and for education sector, because that would mean some of the gains that the teachers acquired or got during the previous CBA are even in danger of being reversed. It also means that the anxiety among the teachers, the tension and unsurety among them is heightened. So we demand that the Teacher Service Commission call the union within the next 7 days, like has been indicated, so that we negotiate.